Mbea harusi ing'are kama almasi ya bwana wetu harusi na wake bibi harusi.
Naam.
Mungu tawapa amani muwapo kwenu nyumbani, furaha ziwe usoni na maneno ya thamani.
Amen. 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 Amen.
Bwana harusi sikia haya ninayokwambia, mke wako malikia, kwa wema naye tulia.
Amen. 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 Amen.
Biharusi sikia haya ninayokwambia, mume wako mfalme pia, kwa wema naye tulia.
Amen. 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 Amen.
Alhamdulillah, tuko kwenye furaha.
Naam.
Harusi ni furaha, na furaha ni kufurahikiwa, na furaha kama hii waambiwa, Waarabu wasema alfarah farhatani,
Naam. Naam. Naam.
Ya Rab.
furaha ni furaha aina mbili, furaha ambayo kwamba yadumu, farha ambayo kwamba yadumu, furaha inayodumu. Furaha inayodumu ni gani? Ni ile ambayo kwamba imefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hii sisi alhamdulillah tumekaa wafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kuoa ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana nikaha ikawa ni ibada, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametuamrisha tufanye jambo kama hilo. Kisha tumefurahikia harusi kama hii kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alayhi.
Sasa hii ndio furaha ile ambayo kwamba ni yenye kudumu, sio kusherehekea kwa kitu ambacho kwamba chamkasirisha Mwenyezi Mungu,
Naam. Naam. Allah.
ukasherehekea kwa kitu ambacho kwamba chamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah,
Naam.
furaha juu ya furaha, kwa sababu zote ambazo kwamba zimetolewa hapa katika kasida na milango na maneno ambayo kwamba yametangulia, yote yalikuwa yafurahisha.
Naam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika mambo ambayo kwamba yatupa sisi moyo zaidi kutoka kwetu kule, kwa hakika ni mbali, lakini yatupa moyo kuja huku ni kwa sababu ya hadhara zenu hizi.
Ya Rabbi.
Hadhara imetulia, hadhara imekuwa na utulivu, na twaona kwamba hapa kuna malezi.
Naam. Naam.
Ndio maana shekhe pale kidogo zikampanda, shekhe zikampanda kukosekana utulivu kidogo, na haujakosekana, lakini aona bado ataka jambo liwe zuri zaidi.
Salim Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hivi ndivyo walimeweka wale wanavyuoni kina al-Imam Ali al-Habshi, waliweka maulidi na wengine wameweka, kwa sababu maulidi ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo yafaa mtu akae kwa adab, utulivu, akicheza acheze kwa utulivu, kwa heshima.
Naam. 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 Naam.
Ndio maana tukafurahika na alhamdulillah. Lau si muda basi tungependelea tuendelee mpaka usiku kwa raha hizi ambazo kwamba mlikuwa mkizitoa.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo hizi ndio raha ambazo kwamba zenye kudumu, tutafurahika hapa na katika barzakh na kesho akhera, pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amen.
Haya maulidi msione hivi, tutasoma hapa, tutakwenda kusoma naye ikiwa Mtume yuko mbele yetu.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala nabi,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salli wa sallim alayhi.
kwa sababu twaambiwa
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naam.
na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yamutu almaru ala ma asha alayhi, mwanadamu hufa kwa lile jambo ambalo kwamba ameishi nalo.
Naam. Naam. Naam.
Tusitaraji kufa kupata husnul khatima, kupata kilma cha la ilaha illa Allah ikiwa hatukuishi na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kutamani tu haitoshi, natamani nipate husnul khatima haitoshi, mpaka ufanye matendo ambayo kwamba utaipata hiyo husnul khatima. Kwa hivyo mtu hufa na lile jambo ambalo kwamba ameishi nalo.
Naam.
Kiswa ambao kwamba kimetokea, kiswa cha hakika, sio hadithi. Wametoka barobaro na mahonda yao, watembea katika mji na kelele, na huku wameweka nyimbo zao zile. Ghafla wakapata ajali moja katika mahonda yao yale, pikipiki, sisi tunasema mahonda.
Allah.
Wakapata ajali, mmoja akawa taabani anataka kufa, wale wenzake wakawaleta la ilaha illa Allah, wajua huyu mwenzao kufa, waleta la ilaha illa Allah ili na yeye atamke apate husnul khatima.
Naam. Naam, naam. Allahu akbar.
Lakini wao wakileta la ilaha illa Allah, yeye mtaja muimbaji fulani, la ilaha illa Allah ataja nyimbo fulani, la ilaha illa Allah ataja mwimbaji fulani, mpaka akafariki na hakutamka la ilaha illa Allah.
Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nini? Silo jambo ambalo kwamba ameishi nalo.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tukitaka kufa na jambo zuri, tuishi na jambo zuri.
Zuri.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, na afufuliwa pia mtu na lile ambalo kwamba amekufa nalo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam,
Utakufa kwa jambo uloishi nalo, na utafufuliwa kwa jambo ambalo kwamba umekufa nalo.
Nalo.
Umekufa na Qur'ani, utafufuliwa na Qur'ani na pamoja na watu wa Qur'ani.
naam,
Umekufa katika mambo mema, utafufuliwa katika waja wema.
naam,
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi furaha ambazo kwamba tunazifurahikia na tutaraji inshallah sisi tutakufa nazo, ikiwa ni maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
naam,
Sisi ndio twajua thamani ya maulidi na raha ya maulidi na furaha ya maulidi, wala tusishughulike na wale ambao kwamba watuambia yafaa, haifai, kadhaa wa kadhaa.
Naam.
Madamu sisi twajua ladha tunayoipata. Wajua mtu ikiwa hajui ile ladha basi hathamini, lakini sisi madamu twajua ile ladha yake, tusimame na msimamo wetu, kisha tusome kwa adabu kama ilivyokuwa hapa, alhamdulillah.
naam, naam, naam.
Kwa hiyo hizi ndio furaha zenye kudumu, na furaha zenye kukatika ni kama tulivyosema, ambazo hazijafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amen, amen.
Jambo lingine ambalo kwamba nataka kusema ni kufuata wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume katika athari yake ya hadithi alituhusia kwa kutuambia, ittaqillah haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu haithu ma kunt, sehemu yoyote wapo, wakati wowote ulio, umche Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza takwa, wasia wa Bwana Mtume. Jambo lingine, watbi sayyi'atan hasana tamhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, na ufuatishe unapofanya jambo baya, ufuatishe ufanye jambo zuri. Kuwa mwenye kufanya mambo mazuri saa yote. Lile zuri linafuta baya, innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Kisha jambo lingine ambalo kwamba ndipo mahala ninapopahitaji mimi, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na uamiliane na watu kwa tabia mzuri. Leo sisi tumetoka Lamu, ni mbali kwa hakika, na ulimwengu wa sasa twajua kila mtu ana shughuli zake na mambo yake, lakini mbali na mambo yetu ambayo kwamba yalikuwa yametubana, tukawa hatuna budi kunyanyua hatua zetu mpaka kufika Singida kwa sababu ya ndugu yetu Sheikh Ramadhani hapa.
Naam,
Kipi kimetuleta sisi? Tabia yake njema. Mwanadamu ni kwa tabia ndo awa mzuri, si kwa mali wala lingine.
naam,
Ukiwa na tabia mzuri, basi ushakuwa mzuri, na Mwenyezi Mungu ndo aangalia nyoyo zetu na matendo yetu.
naam,
Aangalie huyo ana mali kiasi gani, ana pesa kiasi gani, majumba la.
naam,
Kwa hiyo sisi tumetoka kule, kilichotutoa sisi ni tabia mzuri ya bwana harusi wetu huyo, na hili ndio jambo ambalo kwamba limekosekana leo.
naam, naam,
Kila mtu ni jeuri, leo kila mtu ni jabari, leo kila mtu yeye ni bora kuliko mwingine, kila mtu aona hakuna kama yeye, kila mtu hawezi kukaa na mwenzake, yeye ni bwana mkubwa.
naam. Allah, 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 Allahu akbar.
Lakini ukijishusha, Mwenyezi Mungu anakunyanyua,
Naam, naam.
na ukijinyanyua, ukijiweka juu, Mwenyezi Mungu anakuweka chini.
Allah.
Kwa hiyo tuwapongeza bwana harusi wetu kwa jambo jema kama hili, na Mwenyezi Mungu inshallah atajalia ni ufunguo wake wa kheri inshallah.
Naam. Amen, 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 amen.
Na tumefurahika kwa hakika, Hapa mashekhe wamezungumza kwamba wataka sisi tuzungumze, lakini sisi huwa tufurahika wao wakizungumza.
Naam.
Huku mambo yenu yote yanatufurahisha, toka kasida mpaka mazungumzo yenu, twaona raha hakika.
Naam. Naam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo inshallah, naomba mmoja katika wao atufungie japokuwa kwa machache, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaraji Mwenyezi Mungu atatupa kheri inshallah fi duniani na kesho akhera.
Naam. Amen.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.